Ni siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Esther Kituva kutoka kanisa la Kalikya Mitaboni atakuwa anamalizia pamoja nasi wiki yote, vile ambavyo tuliweza kuanza naye hiyo siku ya Jumatatu, akaweza kuwa ni wa baraka kwetu. Siku ya leo atakuwa pamoja nasi akitubariki na hilo hilo neno, ili tukaweze kuanza siku tukiwa tumebarikiwa, na pia hizo baraka tukaweza na kuzipokea hata kabla hatujaweza kufika kanisani. Karibu asubuhi ya leo tukabarikiwe pamoja.
Tunamshukuru Mungu siku njema ambayo ni siku ya Bwana. Ametuonekania, ametupa hicho kibali cha kuiona siku njema. Hujambo mtazamaji wangu. Ningependa tuendelee kulisikia neno la Mungu na tutalipata kitabu cha Mathayo sura hiyo hiyo ya 5 mstari wa 38 tufike ule wa 47. Na Biblia inasema hivi: Umesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigae shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili 1, nenda naye 2. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Umesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanywesha mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tuombe mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, tunajiweka mikononi mwako ili unene nasi. Tunakualika kupitia ili neno Mungu, fungue roho zetu na akili zetu na maono yetu na mtazamo wetu, ili Mungu tukaweze kuzidi kuimarishwa katika maisha yetu ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Ningependa tuendelee na neno la Mungu kitabu hiki cha Mathayo sura hii ya 5, na tunaongea juu ya onyesha huruma na upendo kwa wale wengine. Hapa Yesu anaweka ile changamoto kwa wale ambao wanataka kumchallenge, kwa wale ambao wangependa kuchallenge neno la Mungu, kwa wale ambao wangependa kuleta mambo mengine jinsi ya vile watu wanakaa. Na tunaona ameanzia kutokana na Agano la Kale, vile watu walivyokuwa wameamrishwa jicho kwa jicho. Kama mtu amekufanyia jambo na wewe unamrudishia hiyo jambo, unamfanyia hivyo. Na ndio tunaona hapa Yesu anataka kutufundisha njia nyingine ambayo ni ya kuhurumiana na ya kuonyesha upendo kwa wale ambao pia wanatukosea na kwa wale ambao tunakaa na wao. Na mtazamaji wangu, ni vizuri utafute haki yako. Ni vizuri. Ni vizuri utafute haki yako, kwa maana kila mtu ako na haki yake. Ni vizuri ukifanyiwa jambo uhakikishe ile haki yako unaitafuta. Lakini kama Mkristo unapaswa kuonyesha upendo. Na utaonyesha upendo na jambo la kwanza kwa kuwa mvumilivu. Ni lazima ujifunze kuvumilia watu jinsi walivyo. Ni vizuri ujifunze kuwavumilia katika mambo ambayo na mapito ambayo mnaweza kuwa mnapitishana. Na pia saidia mwenye anakukwaza. Umsaidie huyu mtu ambaye anakufanya mambo ambayo ufurahii na akuja kuombe kitu, usimnyime, usimwambie wewe umenifanya hiki, umenifanya kile, mpe chenye anataka. Na pia tunaona ya kwamba watende mema ama watende wema wanaokukosea. Na hilo najua ni jambo ngumu sana. Kwa wengine watasema, mimi siwezi hiyo. Hiyo lazima nitamfanya kitu ajue hata mimi sikupenda. Lakini hapa Biblia inataka kugeuza mawazo yetu. Inataka kutuonyesha vile sisi tunavyokaa na wale wengine ni lazima watatutendea mabaya. Mimi sifikiri kama wewe utatendea mtu mabaya, lakini kwa bahati mbaya ukimtendea mabaya, Biblia ilitufunza hapo nyuma uweze kupatana na huyo mtu, msameane. Lakini hapa sasa ni ile kutendeana huruma na ile hali ya kuonyeshana upendo kwa wale wengine. Wao Wakristo, wao wasiwe Wakristo. Wao wanamjua Mungu, wasiwe wanamjua Mungu. Kwa hivyo baada ya kuwa mvumilivu, baada ya kuwa mtu ambaye unasaidia wale ambao wanakukosea, Biblia imetuhimiza pia tutende wema kwa wale ambao wanatukosea pia, na tuwaonyeshe utu wenye wanatutenda mabaya. Utu. Utu ni ile hali ya kufikiria, mimi ili jambo namfanya fulani, mimi mwenyewe nikifanywa hilo jambo nitajisikiaje? Hiyo ndio utu. Na wakati unafika hicho kiwango cha huyu mtu amenifanya ili na mimi nimesikia hivi, nitamsaidia aje ama nitamfanya nini? Hiyo ndio hali utaweza kumuonyesha utu. Na utu mwema ni kumwendea na kumuonyesha makosa yake na kumsaidia kutoka katika yale mabaya ambayo amekufanyia. Na tunaona pia ni vizuri tujenge daraja ili tuweze kuonyesha watu huruma na upendo, na ili tuweze kutafuta haki zetu kwa njia ambayo inastahili. Hakikisha ya kwamba unajenga daraja ya upendo kwa waliodharauliwa. Wakati unakaa na watu, hakikisha ya kwamba kuna watu katika jamii wanakaa ni kama wametengwa, wengine wanakaa ni kama hawana heshima. Lakini hakuna mtu duniani ambaye astahili heshima. Hakuna mtu ambaye anastahili kudharauliwa. Hivyo wewe hakikisha umejenga daraja kwa watu kama wale, maana tuko na wao. Na pia ni vizuri sisi kama Wakristo, kama wacha Mungu, tujue ya kwamba tukiwa ulimwenguni tutapita mapito ambayo ni magumu, tutakuwa sana, lakini tuhakikishe ya kwamba tumezingatia mambo haya. Jambo la kwanza, jua ya kwamba Mungu alikuhurumia. Kwa hivyo unapaswa kuwahurumia wale wengine. Na hapa hakuna request. Mungu mwenyewe alinihurumia, alikuhurumia wewe. Hivyo ni lazima tujifunze kuhurumia wale ambao tunakaa na wao, kuwaelewa. Na tunaona kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inatuhimiza ya kwamba kama vile Mungu alivyotuhurumia, tuhurumie wale wengine. Jambo la pili la kujua, ukiwa duniani, hata kama unapitia mambo gani, hata kama unaona unafanyiwa mambo gani, jua ya kwamba Mungu anaamrisha tuweze kuwaonyesha wale wengine huruma na upendo. Sio tafadhali, hiyo ni lazima. Na jambo la tatu, jua ya kwamba tunahitaji huruma maisha yetu ya usoni. Bibi, hata wewe utakosea kama huyu aliyekufanya hilo jambo ama alivyokutendea jambo, na badala ya kumwonyesha huruma na upendo unamgeukia, unamfanya mabaya. Biblia inataka kutuhimiza ya kwamba hata sisi katika maisha yetu ya usoni, kama unajua unaweza teleza ufanyie mtu jambo ambalo au kutaka kufanya ama umfanyie, wengine tunafanya kwa makusudi. Tuseme umefanya kwa kutojua, Utahitaji huruma. Kwa hivyo hata wewe hurumia mwingine. Utahitaji kuonyeshwa huruma na upendo. Wakati wewe utakuwa una hiyo haja, hata wewe jifunze kufanyia wale ambao wanahitaji. Na jambo la mwisho, jua ya kwamba unapoonyesha mtu huruma na upendo, hilo jambo huleta furaha. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa 21. Biblia inatuhimiza ya kwamba ile hali ya kuhurumiana huleta furaha. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sijui ni nini ambacho kinakufanya usihurumie uliye karibu naye. Kwa nini usimuonyeshe upendo? Ni vizuri wewe ujichunguze na ukae maisha kama haya Bwana Yesu Kristo anatufunza kupitia neno lake. Ni kweli ilikuwa tit for tat, ukinifanya hiki na mimi nakufanya hicho, lakini Biblia inataka kutuhimiza ya kwamba tugeuze nia zetu, tubadilishe mawazo yetu. Sisi kama wacha Mungu tuwatendee watu mema, tuwaonee huruma, tuwaonyeshe upendo, na neema ya Mungu itatutosha. Maana hata sisi unapofanyiwa jambo mbaya na mtu na umfanyie jambo nzuri, hata wewe unasikia umefurahia, kwa maana umefaulu. Biblia imesema kama hatuwezi hitimiza haya mambo, hatutakuwa wakamilifu. Kama huwezi hurumia, huwezi onyesha upendo kwa watu ambao wanakufanyia maovu, Biblia imesema ya kwamba hatuwezi kuwa wakamilifu. Na kwa maana Mungu wetu ni mkamilifu, na ni kweli ni mkamilifu. Alinipenda, alikupenda. Alinihurumia, alikuhurumia. Jinsi tulivyo, tafakari jinsi ulivyokuwa, lakini Mungu akakuhurumia. Huo ukamilifu wa Mungu wa kutuleta karibu naye, tukae karibu naye, anataka pia tuwaonyeshe hao wengine tunaona ni waovu, hao wengine tunaona hawastahili. Biblia inatuhimiza tuwakaribishe wakae karibu nasi kwa njia ya kuwahurumia na kuwaonyesha upendo. Nasi pia tutakuwa wakamilifu kama vile Mungu wetu alivyo mkamilifu. Mtazamaji wangu, wacha neno la Mungu likutie nguvu. Acha neno la Mungu lisindi kukuhimiza, si kukuenda ile ingine. Kwa maana sisi tuko duniani. Kabla ya Yesu arudi, tujifunze haya maisha ya kuonyesha huruma na upendo kwa kila mmoja. Mungu akubariki na alibariki neno lake. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye unatupenda, Mungu ambaye unatujali, tunakuomba ili ufuatilie neno lako katika mioyo yetu, ili Mungu likaweze kukusalia mazao. Nasi Mungu tukasindi kuimarika, na zaidi ya yote tunakuomba utusaidie tuwe watu wa kuonyesha huruma na upendo kwa watu ambao hata wanatufanya mambo ambayo hatuyafurahii. Asanti kwa maana Mungu, ili neno utalifuatilia kwetu, nawe Mungu utasindi kutufanya wakamilifu mbele zako, na neema zako zitasindi kututosha, na zaidi ya yote utasindi kutuzingira. Kwa nguvu zako Mungu tutasimama imara, kwa nguvu zako tutasindi kunena ukuu wako. Siku ya ibada hii iko mbele yetu, tunakuomba Mungu utembee nasi, na zaidi ya yote tunakualika ili Mungu utende mapenzi yako katika maisha ya kila mmoja wetu, na siku yote Mungu timiza mahitaji yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Wakati mwema.
Onyesha huruma na upendo kwa wengine. Upendo ni kwa wote ambao maybe wengine hata hawakupendi, wengine hata wamekukosea, lakini tuonyeshe upendo kwa wote kama Wakristo. Mungu mwenyewe ambaye ni yeye muumbaji wetu, ambaye ni baba yetu, hutupenda sisi wote. Yaani kama vile ambavyo tumeweza kusomewa andiko asubuhi ya leo, ni kwamba Mungu hata utubariki na mvua wote, achagui ati huyu na huyu, huyu hufika kanisani, huyu huenda kanisani, huyu ameokolewa, huyu anjefanya hivi, lakini hutupenda sisi wote. Onyesha huruma na upendo kwa wote, maana kama utaweza kupenda wale ambao wakupendao, Kama utaweza kuonyesha huyu ninamjali, huyu ndiye ninamhurumia, maana ananifanyia hivi na vile, maana tunaabudu pamoja, tunaenda kanisa moja, utakuwa na utofauti mgani na wale walimwengu na wale wengine ambao hawajamkubali Kristo awe mwokozi wa maisha yao? Hakutakuwa na utofauti kamwe, bali tupende wote kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anatupenda sisi wote na anatujali sisi wote. Na kama kuna ungumu, najua wengine ni vigumu sana, yaani kupenda hata mwingine yule ambaye unajua unahesabu, unaanza kusema alinifanyia hivi, huyu akanifanyia vile, huyu tuko hivi, tunakaa namna hii. Hapana, mjali, mhurumie, muonyeshe huruma na ukaweze na kumpenda. Na tuombe sana Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu akaweze kutusaidia sana, ili tuwe na roho ya kupenda wale wengine, kuonyesha huruma kwa wale wengine wote ambao ni binadamu kama sisi. Tupende wote bila uchaguzi. Ninakutakia siku njema, ibada njema, mahali popote pale ambapo utaabudu. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi, Mwenyezi Mungu atubariki na akaweze kuwa pamoja nasi katika kila jambo. Watumishi wote ambao mtaweza kuwa mnahudumia kanisa lake Mwenyezi Mungu, Mungu akaweze kutubariki, Mungu akaweze kuendelea na kutuongezea mengi, ni kwa sababu ya kanisa lake. Na pia Pastor Kituva, nimeshukuru sana na hata ninaamini na kujua ya kwamba wale ambao ni wafuasi wetu, wale ambao huwa mnafuatilia hiki kipindi, mmeshukuru ni kwa sababu hiyo wiki yote mtumishi wa Mungu amekuwa ni wa baraka kwetu, na pia hata nawe mtazamaji wangu ukawa ni wa baraka kwetu. Mwenyezi Mungu akubariki Pastor, na endelee na kukuongezea mengi, na hata wewe mtazamaji, Mungu na akubariki, Mungu awe pamoja nawe, na Mungu akaweze kukufikia katika kila jambo ambalo unahitaji kutoka kwake. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikikutakia siku njema na neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.